Ndio maagizo ya chama kwa mwenyekiti yoyote aliyechaguliwa, na haya ndio maagizo ya chama chetu ya kwamba hakuna kutoa ushirikiano kwa mtu yoyote aliyepachikwa hakuchaguliwa na wananchi. Na hapa Kigoma mjini tumeamua, na ndio maelekezo ya kamati ya uongozi ya jimbo, kwamba mitaa yote 67 ambayo CCM wameipora tunakwenda mahakamani. Tunafungua kesi 67. Tunamshtaki msimamizi wa uchaguzi wa manispaa, tunamshtaki msimamizi msaidizi wa uchaguzi, tunamshtaki huyo aliyomtangaza kushinda. Tunataka kuhakikisha hatulalamiki tu, bali tunachukua hatua za kuwarudishia haki zenu. Huu ni uchaguzi wa kawaida kabisa, uchaguzi wa mtaani, uchaguzi wa kwenye kitongoji, uchaguzi wa kwenye kijiji. Iweje uchaguzi kama huu vyama vya upinzani badala ya kushindana na CCM vishindane na vyombo vya dola? Kwa sababu hapa Kigoma sisi hatukushindana na CCM. CCM walipotea kabisa, mliwaona? Mliwaona mjini hapa CCM walipotea kabisa, hawakuwepo. Mikutano yao walifanya mkutano mmoja tu, wakatafuta vijana wa jogging huko ndio wakawapeleka, hawakuwa na watu. Sisi mikutano yetu imefanywa na viongozi wetu wa ngazi ya jimbo na ilikuwa inajaza watu. Mkutano wetu wa kufunga pale center, watu wamenyeshewa na hawakuondoka kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo chama kilivyo imara hapa. Leo hii, juzi wametunyang'anya ushindi, leo tunakutana Kawawa hapa, na walitaka kusema uwanja wao tusije, tukawaambia tunakuja, fanyeni mnachotaka. Tumekuja, hatujaja. Tumefanya mkutano, hatujafanya. Wamefanya nini? Huu ni mji wetu, tunaweza kufanya chochote na hawana uwezo wa kutufanya chochote. Kwa hiyo uchaguzi wa ngazi hii unawezaje kuwafanya vyama vya upinzani vishindane na vyombo vya dola? Hatukushindana na CCM. Na nataka niwaambie CCM, nataka nimwambie mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan, kama kuna kosa ambalo Chama cha Mapinduzi wanafanya ni kusarenda siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama vikishaonja madaraka ya kisiasa kama hivyo wanavyofanya, watakaofuata kushughulikiwa ni CCM wenyewe. Hivyo vyombo vitawaondoa CCM madarakani. Tunayoyaona yakitokea Angola, tunayoyaona yakitokea Mozambique ni makosa ya Frelimo na MPLA kusarenda siasa kwa vyombo vya dola. Ndio maana muda wangu wote nilivyokuwa mbunge, katika jambo nilikuwa nalipigania kwa nguvu zangu zote ni kuiondoa idara ya usalama wa taifa kwenye makucha ya Chama cha Mapinduzi. Nikawapigania mageuzi ya TIS, idara ya usalama wa taifa, kwa sababu ni kosa kubwa sana kuiondoa nchi kwenye demokrasi kuipeleka kwenye securocracy. Securocracy ni nchi inayoendeshwa na vyombo vya dola. Demokrasi ni nchi inayoendeshwa na watu kupitia vyama vyao vya siasa. Kosa kubwa ambayo CCM wanafanya, na kosa hili namweleza Rais Samia alitazame kwa makini, namweleza katibu mkuu wa CCM Nchimbi alitazame kwa makini, ni kusarenda siasa na kazi ya siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kosa kubwa sana. Kinachotokea Mozambique, kinachotokea Angola, kitatokea Tanzania. Na sisi tulikuwa tumeshavuka hatua hiyo. Tulikuwa tumeshavitenganisha vyombo vyetu. Nchi yetu ni ya kikatiba. Katiba yetu pamoja na ubovu wake imeweka mipaka. Chombo gani kinafanya nini? Kazi ya siasa ni kazi ya vyama vya siasa, na kazi ya siasa ni kazi ya ushawishi. Chama cha siasa ambacho kinashindwa kushawishi halafu kinaegemea dola, siku kinaondoka hakitajua, na kudondoka kwake kutakuwa ni kudondoka kwa mshindo mkubwa sana. Ndio maana Mkapa na Kikwete walifanya makusudi kutenganisha vyombo vya dola na siasa. Sio kwamba walikuwa ni wajinga wao. Walifanya makusudi, wanajua kwamba huko tunakokwenda watu wataitoka CCM, watachagua chama kingine. Watu wasichoke CCM wakachoka na vyombo vya dola. Sasa hivi vyombo viwili vya dola nchini vimeshakuwa politicized. Polisi na idara ya usalama wa taifa. Politicized, totally politicized. Imebaki jeshi tunalijawa politicized. Na siku mkiona na jeshi linakuwa politicized, nchi haitakuwa salama. Kwa badala ya kuelekea huko, juhudi zinapaswa kufanyika kuviondoa vyombo vya dola kwenye shughuli za kisiasa, ili siasa ifanywe na wanasiasa. Wanasiasa tubishane kwa hoja kama tulivyokuwa tunabishana kabla. Tujenge hoja zetu, watu muamue kama ilivyokuwa kabla. Mbona tulikuwa sawa tu? Mbona uchumi wa nchi ulikuwa unakuwa kwa kasi sana tu? Hakuna nyakati ambao uchumi wa taifa hili umekuwa kwa kasi kama wakati wa Mzee Mkapa na wakati wa Mzee Kikwete.